أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب.
الجواب الكافي, jibu lenye kutosheleza, ni kipindi kitakachokupa jibu lenye kutosheleza juu ya masuala ya kidini na kisheria yanayokutatiza katika maisha yako. Uliza swali moja kwa moja na utajibiwa papo hapo. Je, shekhe, mwanamke aliyekuwa eda hauruhusiwi kumsalimia? Naam shekhe, karibu sana.
Naam, alhamdulillah. Hapa bila shaka muulizaji amekusudia mwanamke aliyepata eda ya kufelewa, na hii ndiyo ambayo ina utata sana katika jamii yetu ya Waislamu, hasa humu mwetu Pwani, kwamba hawajui kwa kiasi kikubwa sana wanawake wetu wale waliofelewa na waume zao namna gani, nini maana ya eda na namna gani wanatakiwa wakae eda.
Ndio. Ndio. Sahihi. Sahihi. Ndio.
Hapa si mahala pa kudarisisha somo la eda, ni refu na pana, lakini tutajibu kadri ya swali linavyoulizwa.
Sahihi. Tayib.
Lakini huu ni mlolongo wa mambo ambayo yanaitakidiwa kufanywa na wanawake waliokuwa katika eda, hasa ya kufiwa.
Ndio. Sahihi. Ndio.
Ni kwamba wamejengewa watu imani na itikadi kwamba mwanamke mwenye kufanya eda basi akae eda katika hali ya kwamba ni munazila. Munazila manake atengwe na jamii,
Awe mtu wa kipekee yani.
yani awe ni mtu ametengeka katika maisha yake ya kila siku, kwa maana anafungiwa mahala, kama ni kwenye chumba, tena akaa kwenye kona ya chumba, pembeni mwa machumba, akiwa amevaa mavazi ambayo si ya kawaida.
Ndio.
Unaona, nguo maalum anaweza akavalishwa. Halafu vile vile kuna mambo ambayo anatakiwa ayafanye mle ndani. Unaona, mara nyingine akaa kwenye lile shimo lililochimbiwa sehemu ya kuoshea maiti, mambo ya kizamani ambayo sasa siku hizi yameanza kuachwa.
Ndio. Ndio.
Unaona, akae pale sehemu ile ile, hiyo eda yenyewe afanya kuingizwa na mtu na kutolewa na mtu. Mara nyingine wanachukuliwa hao watu waliofelewa wenzio huku nyuma ndio wanaoingiza na watoa.
Ndio.
Mambo mengi ambayo katika hayo sasa anaambiwa si ruhusa hata kutoa wala kupokea salamu,
Ndio.
hata kuongea, basi yeye akae bubu tu, labda asikilize afanye.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hili ni moja ya jambo ambalo ndugu yetu huyu ameona kwamba labda hili je lina hukumu gani ya kisheria, lakini ukweli ni mambo mengi ambayo hayana asili katika dini, likiwepo ni moja hili kwamba eti mtu akikaa eda mwanamke basi haruhusiwi kumsalimia mtu.
Muulizie. Ndio. Sahihi.
Si kweli, hakuna mafunzo haya, hakutufundisha Mwenyezi Mungu wala Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali sisi tunaona kwamba Mwenyezi Mungu ameruhusu mwanamke kuzungumza na mwanamme ajnabia, tena wachilia mbali mumewe, mwanamme ambaye angeweza kumuoa, ambaye yeye kwake yeye ni mgeni, kwa maana ajnabia maana yake mgeni, haruhusiwi kwa sheria ya Kiislamu kukaa naye faragha mfano.
Subhanallah. Ndio. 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 Sahihi. Ndio.
Lakini huyu naye pia karuhusiwa kuzungumza naye, huyu mwanamke mwenye eda.
Kuzungumza naye. Ndio.
Dalili ya jumla ambayo wanachuoni wanaichukulia ni Suratul Ahzabi aya 32. Wanaambiwa wanawake, fala yakhda'na bilqawli fayatma'u alladhi fi qalbihi marad, wasilegeze sauti wakati wanaongea na wanaume. Kama hapana budi kulegeza, zungumza na mumeo. Haya ni maneno ya jumla sasa, si masala ya wakati wa eda au nini.
Ndio. Watu wote, wasichana, wanawake wote.
Wakati ukizungumza na mwanamme usilegeze sauti yako wewe mwanamke. Nassor, unajua maana ya kulegeza sauti, unaona kwamba kuna namna ya mwanamke anaweza akakusalimia, assalamu alaikum, salamu alaikum, sauti ya kike, salamu alaikum, lakini kuna tofauti, assalamu alaikum, unaona Pana tofauti tayari hapa, pana maneno tayari, pana ushetani unataka kuingia hapa.
Kabisa kabisa. Ndio. Ndio. Kabisa. Wajua tayari hapa attract ambayo hii haipo. Ndio.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kwa kujua maumbile ya wanawake, basi kama hapana budi kuongea na wanaume, basi zungumzeni nao kwa bila kulegeza sauti.
Ndio.
Tena akaeleza sababu, wakaingia tamaa wale ambao wenye nyoyo za maradhi, katika nyoyo zao wana maradhi, maradhi ya tamaa kufanya maovu.
Ndio. Ni kweli. Sahihi. Hata sauti tu mtu tayari ana.
Kwa hiyo mwanamke akizungumza azungumze kweli kijana jike, lakini ajitahidi kujikaza sauti yake.
Sahihi.
Kwa hiyo kwa maana hiyo basi mwanamke mwenye eda katika hali ya kusalimiwa, kutopokea salamu pia ameruhusiwa katika hali kama hiyo.
Ndio.
Vile vile anaweza akatakwa jambo, iwe ni kitu au jambo lolote.
Ndio.
Mwenyezi Mungu pia akaweka mwongozo, Suratul Ahzab ya 53, wa idha sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'il hijab, mtakapowataka jambo lolote katika vitu basi waulizeni nyuma ya hijab.
Ndio. Tayib.
Kwa maana ya kwamba mwanamke pindipo ataongea na mwanamme, basi ahakikishe amejistiri hijabu ya kisheria,
Sahihi.
amejistiri hijabu ya kisheria.
Hijabu ya sheria.
Na swala la wanaume kwenda kumtembelea mwanamke katika hali ya mipaka ya kisheria limeruhusiwa, halina tatizo.
Ndio.
Saidina Abubakar Siddiq radhiallahu anhu pamoja na masahaba baada ya kufa kwa Mtume walikuwa wanamtembelea mama mmoja katika masahabia kumjulia hali yake, grupu hivi, katika mipaka ya kisheria.
Allah. Ndio.
Kwa hiyo si vibaya pia kwamba mwanamme kwenda kumpa pole mwanamke katika mipaka ya kisheria, jambo ambalo linaonekana geni mno katika ardhi yetu hii.
Ndio. Ndio. Sahihi. Ndio.
Lakini Uislamu jama mwepesi, Uislamu hauna mazito, Uislamu mafunzo yake mepesi alitufundisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Ndio.
Ukiwauliza hawa wanaokuletea mambo haya mmeyatoa wapi? Hawana hoja.
Ndio.
Mababu zetu ni mila, mababu zetu mila. Mtume alivyokuja sallallahu alaihi wasallam kavunja mila zote za kishenzi, mila zote za upotovu, kabakisha mila moja ya Uislamu.
Ndio. Ndio.
Nafikiri nimejibu hilo swali.
Sahihi. Kwa hayo na mengineyo mengi, usikose kusikiliza kipindi cha Aljawabul Kafi. Tutakuwa naye Sheikh Salim Barahiyan kila siku ya Jumatano saa 3:30 za usiku, na marudio yake ni siku ya Jumatatu saa 4 za asubuhi. Radio IHSAAN FM, tochi ya jamii.
لا تفتخر بالنسب، كفاك أن تخرج من